Baba yetu wa Reverend Lincoln, hata ingawa hayuko mahali hapa saa hii, lakini tunazidi kumshukuru kwa kunipatia fursa hii nikaweze kusimama mbele yenu, na nashukuru kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Naamini ya kwamba Bwana ana sababu ukaweze kuwa mahali hapa mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujifunza ujumbe wa leo, live worthy your calling. Ishi kulingana na wito ule ulioitwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo maneno tunaenda kujifunza, na ninawakaribisha tukaweze kutembea hatua kwa hatua kila mmoja wetu. Main reference iko katika Waefeso 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Hiyo ndiyo maandiko makuu ya siku ya leo ambayo tutayazungumzia. Efeso 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3 nitasoma. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya yanatuambia mambo kadha wa kadha. Mtangulizi anatuambia, anatusihi. Kwa hivyo mimi leo pia ninakusihi kwa huruma zake Mwenyezi Mungu. Huyu alikuwa mfungwa, alikuwa katika minyororo. Huyu ni mtumishi wa Bwana Paulo, lakini mimi kwa neema ya Mungu siko katika minyororo mchana wa leo, kwa hivyo sitasema mfungwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tuenende. Kuenenda ni kuishi katika maisha yako, jinsi unavyoendesha maisha yako, jinsi unavyoishi kila siku. Tunaambiwa tuishi au tuenende kama inavyoustahili ule wito ambao Bwana Mungu alikuita hapa duniani. Sote tumetoka kwa Mungu. Kwa hivyo sote tumeitwa na Mungu duniani kufanya jambo fulani. Hatujaitwa kufanya jambo moja. Kila mmoja ana wito wake. Tasoma ile Zaburi ambayo ndugu ameisoma, alinisaidia. Taisoma Zaburi ya 139, hiyo mstari wa 16. Inasema, macho yako yaliniona kabla sijaumbwa, chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu aliniona kabla sijaumbwa na akaandika katika kitabu chake kwamba hivi ndivyo mteule wangu ataishi katika ulimwengu. Kabla siku hizo kutimia, akanituma ulimwengu ili nitimize yale aliyoyaandika katika kitabu chake. Ndiyo maana mpendwa, maandiko katika Mathayo inatuambia kwamba tutatoa hesabu ya kila siku. Tutatoa hesabu mbele za Mungu kwa ajili ya matendo yetu, jinsi tulivyojiendesha hapa chini ya jua. Ndio maana Bwana anatukumbusha siku ya leo tuenende au tuishi kulingana na vile alivyotuandikia katika gombo la chuo kule juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 17:26. Matendo ya Mitume 17:26. Nitasoma. Naye alifanya kila taifa la mwanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba kuna mambo ambayo Mungu alifanya. Alitutoa katika mmoja, yani Adam, na akatuleta ulimwenguni hapa. Wapendwa, Mungu amekuleta chini ya jua ili ukae katika uso wa nchi. Amekuwekea wakati wa kukua chini ya jua na amekuwekea mipaka hapa chini ya jua, pale utaenda na pale utakamilisha mwenendo wako. Ndio unaona watu huwa wanapenda kuandika shati za mazishi. Mwendo ameupiga, sijui vita amevipiga, sijui amekamilisha vyema. Wanapenda sana, lakini wanajiuliza, una uhakika huyu mtu alifanya hayo ama ni kuandika kwa kujifariji? Hiyo ni faraja, si ukweli, si ndio? Huyu mtu hata hajui mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake, hajui Mungu vile aliandika maisha yake itakuwa, na tunamwandikia vita nimevipiga. Paulo alisema nimevipiga vita vizuri, kwa sababu alijua wito wake alipoambiwa na Kristo. Iko katika Matendo ya Mitume 9. Kristo mwenyewe anamwambia kwamba nimekuita ili uteseke kwa ajili ya jina langu. Ndio hapa anasema kwamba ninakusihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, kwa ajili hiyo ndiyo barabara yake. Mimi na wewe tumeitwa na Bwana. Maandiko yanatuambia ameziandika siku za mimi na wewe kukua chini ya jua kabla hata bado sijakuja katika hii dunia. Mpendwa, umeingia katika hii dunia unasema my life my choice. Utakutana na Bwana yule aliyekuandikia hiyo maisha ya kuishi hapa chini ya jua. Sisi ambao tuko katika nyumba ya Bwana, wapendwa, lazima turudi nyuma, tuanze kujiangalia. Kweli Bwana ana sababu na mimi, alinileta chini ya jua ili niweze kuyatimiza maagizo yake hapa duniani.
Amen.
Wajua maandiko ya Paulo ni magumu sana. Hata Petro akimalizia akiandika ile kitabu alisema kuelewa mafundisho ya Paulo ni ngumu. Lakini ukisoma Galatia 2:20 anasema kwamba maisha ninayoishi sio mimi tena, bali ni Kristo yunaishi ndani yangu. Kuishi kwangu hapa ninaishi kwa ajili ya Kristo, lakini mimi bado ninasema my life my choice. Live worthy your calling. Umeitwa kukuwa mzazi, umeitwa kukua. Unajua Yakobo, maandiko yanasema kuna mahali tulikuwa na wapendwa wengine, Bwana akatuambia kuna unabii ulikuwa umesemwa siku hizo ya kwamba yeye atazaa watoto wengi na wanadamu na yeye alipoenda kwa mjomba yake, yule msichana alipenda, hangeweza kuzaa watoto 12. Ikabidi Mungu atumie mambo yafanyike katika maisha yake, adanganywe, apewe yule hakutaka, kwa ajili yeye ana banki ya watoto ndani yake.
Amen.
Amzalie watoto 6. Yule amempenda akamzalia wawili. Kwa ajili mpendwa, Mungu alikuwa anaangalia kile alichoandika kwa ajili yake. Yeye alikuwa anaangalia kile yeye anapenda. Hapo ndio tunagongana na Mungu. Mimi ninapenda kukua hivi na Mungu anataka nikue hivi. Tunakuwa na mgongano.
Kwa ajili mimi sijaamua kukua vile Mungu anataka. Kwa ajili maisha ninayoishi, ninaishi kwa ajili yangu, na Mungu anataka niishi kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Ajili naona ni kama hii mambo ni nzito sana.
Kwa sawa.
Najua imenisumbua the whole night nikifikiria, nikijiuliza maswali. Kwanza unajua huwezi enda kuandalia mtu meza na wewe umekaa pale. Lazima ianze kukushughulikia. Ndio maana wanasema neno sijui sheria ni panga, sijui ni msumeno inakata, sijui nini, mbele na nyuma, vitu hivyo vyote wanasema. Nimeanza kuangalia maisha yangu, nikaanza kujichunguza. Unajua jana niliambia wapendwa hapa tukifanya mazoezi, mimi manyimbo zinanipotea kwa ajili I think hii si area yangu. Lakini ukaniamsha tu nimelala, amka, tupatie neno. Tayari.
Amen.
Lakini jana nilipambana mpaka ukiuliza wapendwa sikuimba kanyimbo kako. Kwa ajili vinapotea. Kwa ajili na mimi moyoni mwangu naamini hiyo si barabara yangu. Hata mkanilazimisha nitafanya, lakini si kwetu.
Amen.
Lakini ukimpatia ndugu yangu Ken, utaona tu vina flow. Kwa ajili huko ni kwake. Kwa hivyo wapendwa, Bwana anataka tuishi kulingana na vile alivyokuita hapa duniani. Ndio Yesu akasema, imeandikwa kwa ajili yangu katika gombo la chuo naliandikiwa. Zaburi 40 mstari wa 7. Wacha tuvisome ili ikuwe na uthibitisho, ikuwe na ushahidi. Psalms 40 verse 7. Anasema, ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Nimeandikiwa. Wapendwa, Yesu alijua ile barabara ameandikiwa. Ndio maana akamwambia Baba, ikiwezekana niondolee kikombe hiki, lakini sio vile mimi ninataka. Timiza yale uliyoniandikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na wewe, je, tunajua kile maisha yetu yaliandikiwa? Tunagongana na mapenzi ya Mungu. Na wapendwa, ili tugongane na Mungu, huwa shetani anakuja katikati yetu. Yeye mwenyewe anajua imeandikwa, na anajua kuna malaika huwa Mungu ameweka kwa ajili yako. Ukisoma katika Mathayo anasema imeandikwa. Acha nitakutafutia tu.
Amen.
Nitakutafutia tu Mathayo 4 mstari wa 6. Wapendwa, anamwambia Yesu Kristo, najua ya kwamba unatimiza mapenzi ya baba yako, lakini imeandikwa wewe unaweza kufanya ABCD. Lakini Yesu akamwambia hasha, ni kweli imeandikwa, lakini sio channel yangu. Mimi nimeandikiwa kufanya nini chini ya jua? Wewe umeandikiwa kufanya nini chini ya jua? Mungu alipomuumba Adamu akasema, Genesis 2:18, akasema si vyema mwanadamu huyu mwanadamu, si vyema Adam aishi peke yake. Ninamtafutia, nitamtengenezea msaidizi wa kufanana na yeye. Na wewe umekubali kuwa mke wa huyu bwana fulani, lakini wewe unatembea kwenda huku na yeye anaenda huku. Mpendwa, hautimizi yale malengo ya Mungu.
Amen.
Kwa ajili huo ndio wito Mungu alikuita. Ni wewe uanze Jiuliza, Bwana umeniumba nimsaidie huyu mtu namna gani? Rebeka alipokuwa mjamzito alienda akauliza Bwana, mbona ujamzito huu unanisumbua? Bwana akamwambia kuna mataifa mawili, haya mataifa yanapigana tayari kwa ajili hawatakubaliana kabisa kabisa, na taifa kubwa nimelikataa, lakini ile taifa dogo ndiyo nimelikubali. Wapendwa, wakazaliwa Esau akatokea wa kwanza, Edom. Bwana akasema huyo nimemkataa. Yakobo akatoka akasema huyo ndio mimi nataka. Wakati wa kubariki, mama ndio anajua siri, baba hajui. Isaka. Watu wanasema akadanganyisha, lakini kuna mahali wameandikwa akapanishiwa. Hapana, kwa ajili walitimiza mapenzi ya Mungu. Mimi na wewe siku ya leo wapendwa, je, tunaishi kulingana na vile Mungu anataka? Wacha tufarakane, wacha tugombane, wacha tugongane. Ni nini kinafanya tunagongana? Ni nini kinafanya tunafarakana? Kama si mtu ameingia kwa barabara sio yake. Ndani ya nyumba kwa nini tunagongana? Kwa sababu kuna mmoja au mwingine, lazima ni mmoja amekanyaga waya ya mwingine. Acha nikupe mfano. Mbona hiyo umeitaka sana? Wapendwa, watu ni wawili katika nyumba. Unajua kwa nini maandiko inasema mke submit to your husband? Wajua kile Kristo alinifunza ni kwamba mke ana nguvu nyingi sana. Ndio sababu anaambiwa submit. Ile kusubmit ni kutema ile nguvu yuko nayo. Wanajua what man can do, they can do better. Wanajua, lakini Mungu alisema wakuwe tamed. Yale makali yapunguzwe, ndio wafuate ile kichwa vile inaongoza. Lakini ukimwachia kuna mlipuko. Sio kwamba ni mbaya, ile nguvu yuko nayo, kama hatafuata guideline ya Mungu kwamba submit, kutalipuka. Kwa ajili Mungu alimpatia nguvu. Ndio lazima ajue imeandikwa nini kwa ajili yangu katika hii nyumba. Akijua jambo hilo, wapendwa, neema ya Mungu itaongoza. Na wapendwa, hakutakuwa na mgongano. Kwa ajili ndugu anakuja, yeye ni kichwa. Dada anakuja, yeye ni operator wa nyumba. Hawatagongana. Lakini kwa nini watu wanagongana? Kwa ajili kila mmoja hajajua kile Mungu amemwita kufanya. Na hiyo ni mbinu ya Ibilisi. Ndio maana wa pili 2 mstari wa 11 inasema shetani asije akapata kutushinda kwa sababu hatukosi kuzijua fikra zake. Wapendwa, kama haujui fikra za shetani kwa ajili ya wito Mungu aliyokuita, shetani atakutawala, atakuchanganya. Kwa ajili mpendwa, haujui umeitiwa nini. Haujui umeitwa kufanya nini katika maisha yako, katika nyumba yako, katika nyumba ya Bwana, katika ministry ile Mungu alikutangazia kabla haujazaliwa. Mpendwa, kama hautajua, utaishi maisha ya kujichanganya mwenyewe. Leo unataka kukuwa pilot, kesho unataka kukuwa doctor, kesho unataka kuwa nasi, wewe ndio unataka kuwa lawyer. Ukisikia kuna lawyer mkubwa wa Kenya yuko kule Canada, unasema hata afadhali iwe mimi. Mungu, nitaenda kusomea sheria. Kwa ajili mpendwa, umejichanganya. Unajiita jack of all. Si mnajua hiyo msemo wanasema mimi jack of all? Sijui uko mbele. Nikasema ages, kumbe si ages. Ha? Yule anasema anajua kila kitu. Yeye akikuwa hapa anaweza. Akienda mbio kule yeye anaweza kuwa athlete. Akikuja kuchora yeye ni namba moja. Akienda Pendwa, kuna mtu aliulizwa hivyo na mzungu akasema, yes, mimi carpenter, ninaweza kufanya steel fixing, ninaweza kufanya sijui plumbing. Akaambiwa na huyu mzungu akasema, you do not know anything, go away. Kwa jina hauna profession. Wewe ni steel fixer, wewe ni plumber, wewe ni carpenter, wewe ni sasa wewe ni nani? Yes, who are you? Haujulikani. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa Marko. Sorry, Matendo ya Mitume tena 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Kuna jambo hapa huwa nalipenda sana, huwa linaniguide siku zingine nikianza kuchanganyikiwa, ninarudi hapo kwa ajili hapo kuna definition. Nitasoma Matendo ya Mitume 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Nasema, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu ya wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili kuwaweka juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kulikuwa shetani alikuwa ametengeneza sasa mbinu, ametengeneza jambo kwa ajili Yesu wanamtafuta Mungu, wanataka kina Paulo, kina Petro, wale thenashara, wale wanafunzi 12 wa Yesu Kristo, sasa waanze kuwagawanyia. Ikifika wakati wa kugawanya chakula, wanasimama hao, wanaita, haya njoni tuwapatie chakula. Wale thenashara wakakaa wakaangalia, huu ni mtego wa Ibilisi. Hii ni mbinu ya Ibilisi, na kama hatutaweza kuishinda basi tutaanguka sote. Wakawambia, wapendwa, haipendezi tutoke katika kuomba na kuwalisha neno, tuanze kuja sasa kuwagawanyia chakula ili kila mmoja apate stahili yake. Wapendwa, wakarudi nyuma na wakasema, chagueni. Chagueni watu 7 ambao wamejawa na roho na hekima, ambao watafanya hiyo kazi. Na hii ikanitia moyo kwamba okay, kuna watu Mungu atawaweka kwa kila nafasi. Wale wa kuimba Mungu atawaweka kwa kuimba, wale wa kuomba Mungu atawaweka kwa kuomba, wale wa kutoa neno la Mungu Mungu atawaweka katika nafasi yao. Lakini lazima kwanza ujijue ya kwamba mimi ni mtu wa upande huu. Mimi direction yangu ni ya kuimba, nitabaki hapo ili nisigongane na mnenaji. Yeye anasimama kutoa neno, mimi hiyo si area yangu. Mbona tung'ang'ane, nitake niende hapo? Mimi wacha nimwachie hapo, mimi nishike pale Mungu aliniita ili nipafanye vizuri. Ndio thenashara wanawaambia watu ya kwamba chagueni vijana 7 waliojazwa na roho na wenye hekima, ili waifanye hao hiyo kazi ya kugawanyia watu chakula. Lakini sisi tutadumu katika jambo hili. Ministry aliyotuita Kristo ni kuomba na kuhubiri neno. Na wapendwa, hiyo ndiyo ilimuokoa Petro. Kwa ajili Bwana alisema, nitakufanya mvuvi wa watu. Hakumfanya mgawanyaji wa chakula. Angejiingiza kwa chakula angeanguka. Nikupe mfano wa mtu aliyeanguka kwa kutoka kwa ministry yake Mungu aliyomweka, John the Baptist. Chapter 1 ya Marko. Marko chapter 1 verse 2 na 3. Twende tukasome. Alafu nikupatie historia. Twende tukasome. Marko 1.
chapter 1 verses 2 na 3. Sikia, inasema hivi: kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya. Hapana, wamekosea, ni nabii, si Isaya. Nienda kusoma kwa Isaya. Kama ilivyoandikwa kwa nabii, tazama, tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakaye itengeneza njia yako. Iko kwa Malaki 3:1. Lakini hii inayosoma sasa verse 3 iko kwa Isaya 40. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Wapendwa, hii ndiyo iliyokuwa mission ya John the Baptist. Yeye ahubirie watu waokoke, wampokee Kristo, wabatizwe, amalize. Lakini kitu ambacho kilimfanya kichwa chake kikatwaliwa, alienda akakuwa mnabii. Akasema, wewe umechukua mke wa ndugu yako, mbona umechukua Herode mke wa ndugu yako Filipo Herodia, umetenda dhambi mbele za Mungu. Na siku ya sherehe kichwa chake kikauliziwa, tupatie. Kwa ajili alitoka katika wito ambao Mungu alimweka. Simple. Ni rahisi sana. Mpendwa, utakapojitoa sahihi unaweza usikatwe kichwa, lakini ile neema ya Mungu ikaondoka. Ukaendelea kuwa empty debe, empty container. Unapiga makelele lakini hakuna kitu. Nguvu ya Mungu haiko kwa sababu umeshika wrong direction. Tuseme nini basi? Ya kwamba Bwana anataka urudi katika yale uliyoandikiwa. Wewe ni mhubiri, hubiri. Wewe ni mchungaji, chunga kondoo zangu. Ukisoma katika John, nafikiri 21 hapo, ile chapter ya mwisho, Petro anaulizwa na Bwana, wewe unanipenda? Anasema ndiyo Bwana, nakupenda, chunga kondoo zangu. Petro mwana wa Yona, je, unanipenda? Ndiyo Bwana, walishe kondoo zangu. Petro mwana wa Yona, je, unanipenda? Akakwazika moyoni, akamwambia Bwana, unajua mioyo ya watu wote, unajua ya kwamba ninakupenda. Akamwambia tunza kondoo zangu. Akageuka nyuma Petro, akamwona Yohana anakuja, yule ambaye wakati wa Pasaka alilalia kifua cha Yesu Kristo. Akamwambia Bwana, na yule je? Hapo ndio tunaanguka. Bwana akamwambia, hata nikitaka aishi mpaka nitakapokuja, mambo ya yule yanakuhusu vipi? Wewe fuata lako. Ndio unaona hapo ndio huwa tunachanganyikiwa. Kwani pastor fulani anafanya nini? Mtumishi fulani anafanya nini? Wewe tembea katika barabara Mungu aliyokuita. Bwana Yesu asifiwe. Na hautagongana na mtu. Mimi by the way ukiniachia tu nikae pale kwangu, hatutagongana. Tutagongana hapo kitaka sasa nianze kuimba. Hapo ndio tutagongana na Jose. Kwa ajili nitaanza kuimba nyimbo, alafu nitoke kwa hiyo tone, niende kwengine. Atazimisha keyboard. Ajili sasa nashangaa huyu mtumishi sasa ameenda wapi? Sasa key inaenda hivi, yeye ameenda hivi. Sasa anakorogeka pale, aanze kutafuta vitu vingine. Kwa ajili sio kwangu, atakwazika bure. Lakini angewachiwa na yule anayewezana. Hata akiimba, huwa nashangaa mimi. By the way, huwa nashangaa. Nasikia Kenya naimba na sauti nzito, mara sauti nyembamba, lakini hawasumbuani. Ai, lakini wacha niingie mimi na ka flat voice kama. Nitaanza yenyewe ni flat alafu naenda juu. Awe niambia atatengeneza key gani? High flat. Ama atatengeneza nini? Kwa sababu mpendwa, huko sio barabara yako. Wapendwa, mtakosana, mtagongana kwa sababu umeingilia mahali hapakustahili. Lakini kama kuanzia leo Utasimama katika njia panda, usimame uanze kujiuliza, wanasema dilema, si ndio? Usimame mahali hapo ya kwamba Bwana, sasa njia yangu ni ipi? Mimi nimechanganyikiwa sasa, sijui nifanye nini. Bwana, nitolee ile njia uliyoandika tangu mwanzo ambayo inanipa amani na furaha katika moyo, nianze kutembea katika njia hiyo, naye Bwana atakupatia, kwa sababu anataka ya kwamba siku ya mwisho uende ukapresent matunda kwake. Ni John 15:16 anasema, sio nyinyi mlinichagua, bali ni mimi niliwachagua ili muende mkazae matunda, na matunda yale mtakayoyazaa yapate kudumu, na yakidumu, sasa ombeni kile mnataka, Baba atawapeni. Wapendwa, kama hatutatembea katika ile njia Baba aliyotuita, tutatembea katika kugongana siku zote za maisha yetu, na unaenda kaburini, wapendwa, na huzuni, kwa sababu haujafikia yale Mungu alitaka uyafanye, na umeishi katika kanisa ukihubiri Injili au ukiimbia Bwana au ukiomba, kumbe haikuwa kazi ya Mungu kwako. Unajua, huwa nikisoma maandiko naangalia zile characters zinasoma. Kuna mama mmoja mzuri sana ameandikwa, anaitwa Anna. Aliolewa tu hata hajamaliza miaka 8 bwanake akafariki. Lakini Mungu aliandaa ya kwamba yeye ndiyo atakayedumu kuomba usiku na mchana, kufunga kwa ajili ya Kristo. Lakini angekuwa ni mama kwa nyumba anashughulikia watoto na kuendelea na biashara ya mke wa mtu, ingekuwaje? Ile mission Mungu alimpatia ya kwamba yeye ndiye atakayeomba usiku na mchana katika hekalu la Bwana akiitisha wokovu wa Mungu katika Israeli. Haikuwa coincidence. Sijui ni coincidence, sema neno la Kizungu. Haikuwa kwamba ni bahati mbaya, kwamba ilifanyika namna hiyo. Wapendwa, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu akuwe katika hema, na kuna mwingine ambaye uzao wake wamefariki, yeye akaambiwa na Bwana, utakaa hapa, hautakufa uzee hiyo, baki ukiomba mpaka siku ile utaona wokovu. Na alipomwona Yesu akasema, sasa Bwana, niruhusu sasa nikalale. Nimeshamaliza mission. Sasa huyu tunaweza kusema vita amepiga. Kwa ajili ameona na akamwambia Bwana, sasa niruhusu nikalale. Kumbe bado ni kuomba Mungu, niruhusu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mpendwa, yeye anatembea katika njia ambayo mbingu imemwandalia. Peace, anatembea na amani. Anajua mimi nimeitwa katika hii barabara. Na Bwana, je, natembea vile unataka? Twende mwanangu. Mpaka mwisho. Akamwambia Bwana, niruhusu sasa. Kile ulisema mpaka nikione nimekiona. Sasa nangojea nini?
Inabidi wakupeleka. Si Kristo ni muhimu? Si kweli? Ah, niliomba Mungu hiyo ilikukwazika. Sijui utamtazama namna gani. Mimi nilitengeneza Bwana, nilimwambia Bwana nibakie firewall. Hapa. Ah, sijui utanilipua namna gani. Wacha nikupe siri yangu basi, nikufunulie. Wakati unaanza kunilipua, mimi natafuta mbolea yake. Kwa hayo maneno umesema, mimi natengeneza mbolea yake ya usiku. Nikienda kwa siri zangu na Mungu, namwambia Bwana, umesikia nimeambiwa, hata kumbe sina akili. Kumbe mimi ni bure. Bwana, sasa nifanye kuwa na akili, ajue ya kwamba Mungu wangu anaishi. Wewe kama mwenyewe, mpendwa wa Mungu akusaidie. Kwa ajili mimi nishaanza kutengeneza. Wewe wakati unapokuja unaanza kulipua, mimi natengeneza na fanya scan, na scan, na scan. Hapo kuna gani hapo nitapata, alafu naiambatanisha na maandiko. Ukiniambia wewe ni bure, na kutupa kwa Isaya 30. Hiyo basi nakwambia kwa siku nyingine. Inasema umekuwa raha the nothing. Oh, kumbe hata huyo anasema mimi kumbe mimi ni bure binafsi. Basi Bwana nibadilishe. Unitupe tena hapo kwa Isaya. Anasema sasa hautaitwa tasa na ukiwa. Kwa hiyo ndio mimi siku zote nina survive. Kwa ajili niliomba Mungu, unajua Matthew 5:8, heri wenye moyo safi, maana hao wataona wapi? Watamuona Mungu. Sasa kama moyo wangu umeruhusu umekuchemsha, na hiyo ndio wakati Mungu anakuja na mibaraka, nitaipokea. Hadi kwa ajili yako nikose baraka za Bwana, nikose ujio wa Bwana, nikose visitation ya Mungu kwa sababu yako. Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka ukuwe na nini? Ufahamu mzuri. Twende kwa Mithali. Mithali 13:15. Bwana anapendeza. Proverbs 13:15. Sikia inasema, ufahamu mwema huleta upendeleo. Ufahamu mwema huleta upendeleo. Good understanding brings favor. Huko kwingine sio. Hiyo tu inatosha. Sasa mzee baba. Ufahamu mwema, ukiwa na ufahamu mwema katika neno la Mungu, utapata kupendelewa, utapata kibali kila mahali utakapotembea. Una ufahamu ya kile Mungu alichokuita kufanya, mpendwa, utapata kibali. Lakini ukikosa ufahamu mwema, ndio unaona Mungu anapata nafasi ya kukuchanganya akili. Mimi despite zile ripoti nilisikia huko nyuma kwa chini, Nilipokuwa nikienda kule, Bwana akanitakasa. Kama wewe haujaambiwa na Kristo, fanya hivi, mpendwa, hata kama ndio njia yako ya ufanisi, hautafanya kwa sababu ya ripoti za wanadamu. Ningekuwa nilienda kule hiyo siku ile kanisa nilikuwa naenda, ningekuwa ready. Na Bwana aliniambia sasa, nilikuwa kwa Jumapili, natembea naenda kibarua, mawazo
Mafadhaiko mengi. Akaniambia sasa tafuta mchungaji.
Nataka nikufanyie kitu. Nikatafuta wa kwanza, sio. Akaniambia hapa toka. Sasa nikamwambia najiendea tu, utanipeleka. Nilipokuwa naenda kwa njia yangu, akaniambia, kwa sababu katika Isaya anasema utasikia sauti masikioni mwako ikikunong'onezea, njia ni hii, fuata. Mpendwa, kama utatii ile sauti inayokwambia fuata njia hii, mpendwa, utafanikiwa. Lakini tumefungia Roho wa Mungu kwa sababu tunaishi vile tunataka. Kuishi kwetu sisi sio kwa ajili ya Mungu, bali ni kwa ajili yetu sisi. Ndio maana Roho wa Mungu hawezi kufanya kazi katika maisha aliyo ya mwanadamu aliyemfungia mlango. Yesu Kristo anabisha mlangoni, anakungojea umfungulie mlango, ya kwamba leo apate kuongoza maisha yako, apate kukufunulia, kukuonyesha ile barabara utakayoiendea, ili upate amani katika nafsi yako. Yeremia 6:16. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, crossroad, katika dilema. Simameni kwa ajili umechanganyikiwa mwanangu, haujui uende wapi. Anasema simama sasa katika njia kuu, mkaone, angalia hizo njia ziko mbele yako ni mbili, moja ni nyembamba na nyingine ni pana mno. Simama sasa uangalie. Anasema ukaone, halafu uulize. Hii ndio Wakristo wengi hawafanyi, hawaulizi Mungu, Bwana nitafanyaje? Bwana nitaendaje? Bwana niende vipi? Hawaulizi. Lakini maandiko yanatuambia simama kwanza uone advantages na disadvantages za barabara zote mbili ambazo ziko mbele yako, uone, halafu umuulize Bwana habari za mambo ya mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini wakasema hatutaki kwenda katika njia hiyo, tutaenenda vile tulivyosoma, tutaenenda kwa akili zetu. Sisi tunajielewa Bwana, tuache tuenende vile tunataka. Haleluya! Si ni kweli? Mpaka leo tuna mangamanga, hatujui tunaenda wapi, hatujui tumefikia wapi, tulikotoka hatujui ni wapi, tuko tu. Bora niishi, bora ninapumua. Mungu, tutakutana huko mbele mbele, tutachanganya. Mpendwa, Bwana anasema simama. Umechanganyikiwa ndiyo, hata leo anajua umechanganyikiwa. Simama katika njia panda, katika dilema ya maisha yako. Oh, simama ukatazame kwanza, uangalie huku, huku kuna advantages gani, huku kuna advantages gani. Nikienda nikiamua kumfuata Bwana nitapoteza nini na nini na nini katika maisha yangu, kile ninachokipenda. Nikiamua kufuata barabara ya akili zangu nitapoteza nini na nini na nini, kile Bwana ameandaa. Ukiona advantages, disadvantages, sasa Bwana anakuambia uliza. Bado kuna confusion, uliza. Ulizia yale mapito ambayo Mungu aliyaandika zamani kwa ajili yako, maana katika hayo ndiyo nafsi yako itapata raha. Kama hautauliza utajiendea, utagongana, maana utaenda utakuta ukuta, utaita maandamano na mpendo utaanguka. Lakini ukifika kwenye ukuta na Bwana amekwambia ndiyo barabara uende, maandiko yatakuja yatakunong'onezea katika moyo wako, kwa jina la Bwana tutaruka ukuta.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishi kulingana na wito ambao Bwana amekuita. Umeitwa kukuwa mfagiaji kanisani, mpendwa, fagia. Kuna mama mmoja alifagia na first lady. Huyu mwenzake alikuwa bado hajakuwa first lady, wakafagia wote kanisani. Bwana alipomuinua first lady akakumbuka mfagiaji mwenzake, akambariki. Angesema hiyo ni kazi ya wale wasiojiweza, wasiojielewa. Unajua mimi sasa vile niko smart, niende nikashike ufagio nianze
ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema,
Utajichafua, unaletea mafua. Mpendwa, utajipatia masababu, kumbe ndiyo barabara yako ya kuinuliwa. Na mpendwa, utakosa kuinuka, utachelewa, utachelewa mpaka siku ile ukizinduka. Basi kama leo, simama tena katika njia panda. Bwana, natembelea wapi? Haujachelewa. Hata kuchelewa ni mafundisho kwa Mungu. Ukichelewa, Bwana anakufundisha, kwa sababu atakuja kwako akupatie roho ya speed. Atakupa neema ya speed, utafika kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja kwa gombo la chuo nimeandikiwa, ili niyafanye mapenzi yako, e Bwana. Je, mpendwa, siku ile itakapofika, parapanda itakapolia, je, utamwambia Bwana, nimeyafanya mapenzi yako duniani? Utasimama, utakuwa na ujasiri ya kumwambia Bwana, niliyafanya yote ulioniagiza duniani kuyafanya. Nilitimiza yale mapenzi ulioniambia niyafanye. Nilipopewa kabiblia kale ka mfukoni kama kale, nilikuwa nakasoma sana, na nakumbuka Matthew 7. Hapo ndio ilinitatiza nikiwa mdogo. Nikajua kumbe kuna timu ambayo nikitembea nayo nitapoteza. Kwa sababu anasema ni wale watakaoyafanya mapenzi ya Baba peke yao ndio watakaoingia katika ufalme wa milele, watakaourithi uzima wa milele. Iko hapo kuanzia 21 mpaka 23. Isoma vizuri itakuonyesha. Mpendwa, hapo ndio nilianza kujiuliza, mimi ninatembea na timu gani? Timu mapenzi ya Mungu au na timu mapenzi yangu? Ninaishi vile Kristo anataka au ninaishi vile umati na mimi wanataka? Nitatembea vile Kristo anataka au nitatembea vile mimi na wenzangu tunataka? Ni ngumu sana kuchagua. Ndio Bwana akawaambia Wanaisraeli, akawaambia Musa na kina Haruni wasimame katika mlima, waambie Israeli, chagueni, mtafanya mapenzi ya Mungu au mtafanya mapenzi yenu. Pale waliambiwa wachague uzima, wachague uzima, baraka, laana na mauti. Najua nilijiuliza sana, mbona Mungu anasema baraka na uzima, uchague kati ya hizo mbili, uchague. Kwa hivyo unaweza chagua baraka ukakosa uzima. Lakini hapo mwisho anasema, lakini mimi nakwambia chagua uzima, maana ukipata uzima baraka zitakufuata. Ukichagua baraka uzima utaukosa. Kwa ajili uzima wa milele haukui defined na baraka. Baraka zinakuwa defined na uzima. Baraka zinatokea kwa uzima, uzima hautoki kwa baraka. Kwa hiyo ukichagua baraka ya kwamba mimi niwe mbarikiwa, Bwana atakupatia, lakini uzima unaweza kukosa. Ndio akasema ni jinsi gani ni ngumu tajiri kurithi ufalme. Lakini ni rahisi sana kwa ngamia kupenya katika tundu la sindano. Sasa ngamia yule unamuona na kale ka sindano.
hata mwenyewe kuingiza uzi hivi kama unatetemeka inakuwa ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kumalizia. Ishi kulingana na wito ambao Mungu alikuita. Kama haujajua umeitwa kufanya nini, mpendwa, magoti uko nayo. Nimekupatia Yeremia 6 kwa mstari wa 16. Unaweza kutumia huo ukamwambia sasa, Bwana nifunulie. Bwana, nimekuja, nimeshuka katika magoti. Na wacha nikuongezee mstari mwingine. John 14:26. Nakuongezea mstari ambao utakusaidia katika maombi yako kama uko serious. Unataka kuishi vile Mungu anataka. John 14:26 nasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Mpendwa, hiyo ndiyo njia unaweza kutumia Roho Mtakatifu aweze kukufunulia, aweze kukufundisha ile njia ambayo Baba amekwisha kuiandika katika chuo, ya kwamba hii ndiyo njia mtumishi wangu, mtoto wangu, mpendwa wangu atakayoipitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukifanya hivyo na ukimlilia Bwana zaidi na zaidi, Bwana atakuangazia nuru yake, nawe utaiona njia ambayo alikuitia. Ndiyo furaha itakuja kukaa katika moyo wako. Ndio unaona Paulo anaandika hii barua ya kwamba niko katika vifungo, lakini haandiki na huzuni. Wapendwa, haandiki ya kwamba amekata tamaa. Anajua hii minyororo ndiyo sehemu ya maisha yake. Angekaa katika sofa kila siku anahubiri akiwa katika sofa, angejiuliza maswali. Na Bwana aliponiita alisema nitateseka kwa ajili yake, na mbona mimi ninakula raha kwa ajili yake? Je, hii ni barabara yangu kweli? Lakini anafurahia minyororo. Na kuna mahali pengine anasema kwamba nawasihi mkuwe kama mimi, except hii minyororo, mumjue Kristo kama mimi. Alikuwa anaongea na Mfalme Agripa, iko katika chapter 26 ya Acts. Alikuwa anaongea na Mfalme Agripa akimwambia Agripa, kwa ajili Mfalme Agripa anamwambia ya kwamba unafikiria Paulo, kwa maneno yako machache unaweza kunifanya mimi Mkristo? Ukianzia verses 26. Paulo akamwambia, natamani sio wewe peke yako, nyinyi nyote muweze kukua kama mimi, except hii minyororo. Kwa sababu alijua wito wake, alijua barabara Mungu aliyomwekea. Lakini mimi sitasema sisi kwa sababu nyinyi najua pengine mnajua. Mimi nimeendelea kujichanganya. Leo niko hapa na mangamanga, leo niko pale na mangamanga, niko pale nimeenda kumangamanga kwa ajili, mpendwa, sijajua barabara yangu ni ipi. Ninakuombea siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo upate kufahamu. Mungu akupe ufahamu ya kujua kile kilichoandikwa kwa ajili yako. Wengine ni watu wakubwa wako hapa, lakini wamefunikwa kwa sababu hawaelewi ni nini walichoitiwa. Wengine ni watu wakuu sana, lakini kwa sababu mwovu amekuja kufunika kile ambacho Mungu alifanya kwa ajili yako, unakuwa mtu wa kumangamanga kwa sababu, mpendwa, umekosa kufahamu. Lakini kama leo utafahamu, kama Bwana atashuka na nguvu zake ya convict moyo wako ya kwamba wewe ndiyo kiongozi mkubwa sana nimeandaa, mpendwa, utaamka, utazinduka kutoka hiyo usingizi, utazinduka kutoka hiyo ufu, na mpendwa, utaenda kumuona Bwana. Sijui nimalizie hapo, naona nafaa kumaliza sasa na mstari mmoja tu nausoma na tukue tumemaliza. Nikiendelea hapo naona nitakuwa naongeza mwili, sitakuwa natembea katika mambo ya rohoni tena. 5 Ephesians 5 nitasoma tu mstari wa 14. Inasema hivyo husema, amka, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia.
Amka mpendwa, amka. Pale umefichwa, amka. Katika ule ufu wa kiroho, amka. Umesinzia sana mpendwa, watu wameteka nyara vitu vyako, amka. Bwana anakuambia amka, zinduka katika ufu wako, zinduka sasa, maana Kristo anataka kukuangazia. Kristo anataka kuangaza katika maisha yako. Kristo anataka kuangaza, akutoe katika yale maisha yasiyo na maana, akutoe katika ile hali, katika mwenendo usio na maana. Kwa ajili mpendwa, umeishi siku zote unalalamika, unamuuliza Mungu maswali, Mungu mbona hivi? Mungu mbona hivi? Na Mungu anakuuliza, je, uko katika njia ya mapenzi yangu? Je, uko katika ile barabara nilikuwekea? Mpendwa, amka sasa ukapate kurudi pale Mungu alikuita, ili mpendwa ukaishi jinsi inavyompendeza, na amani itakaa na wewe, furaha itakaa katika moyo wako. Kristo ataendelea kuangazia njia zako. Kristo ataendelea kukuangazia kwa sababu neno lake litakuwa taa, litakuongoza, utaenenda jinsi inavyompendeza. Mpendwa, ishi kulingana na vile Kristo alivyokuita ukapate kuishi hapa chini ya jua. Mungu wa mbinguni atubariki na kutuongoza tukaenende jinsi inavyompendeza. Amen.